Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kufahamu machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kupekulia kurasa kwa hili. Maafisa usafirishaji maarufu kama bodaboda mkoani Dar es Salaam wamezungumzia hatua wanazochukua pindi pale wanapokabidhiwa mizigo ya kusafirisha kupeleka mahali ili kuepuka kusafirisha dawa za kulevya. Hayo yanajiri katika kipindi ambacho mapambano dhidi ya dawa za kulevya nchini yanaendelea, huku waendesha bodaboda hao wakiomba kupatiwa mafunzo zaidi.
Nikipewa mzigo kiukweli inakuwepo ngumu, tahadhari sawa, ila kikubwa tunachozingatia kwamba risiti na sehemu ambako mzigo tumetoa, unaona? Kwa sababu mimi mtu anayenipa mzigo nipeleke sehemu fulani, najua nimetoa ofisi fulani, napeleka ofisi fulani. Kwa hata kama ikitokea labda pengine nimepewa mzigo ambao sio mzigo labda sio halali, ina maana mimi nitakapokamatwa na askari au na mtu yote wa usalama, lazima nirudi kwa yule mtu aliyonipa mzigo.
Wapo ambao wameshawahi kuingia matatani. Unaweza kuambia mtu kwamba chukua mzigo peleka sehemu fulani, kumbe ule mzigo ni wa magendo au mzigo wa wizi. Wapo watu kibao ambao wanaingia kwenye utata huo.
Nimeenda pale, ile bahasha mimi sikufungua kwa sababu nilikuwaga sinaga hizo kawaida ya kufungua fungua mzigo wa mtu. Nimefika pale ile bahasha, kwa bahati mbaya ndani walikuwa wameweka maganda ya miogo, yani ni maganda kama maganda. Sawa. Ile miti ya mwisho ile ya kwenye mchicha imewekwa. Jamaa akaniuliza huu mzigo kakupa nani? Kwanza kabla hajapokea aliniambia, hebu ufungue, mimi nakuruhusu, si umeambiwa unipe mimi, ufungue. Nikakuta kile kitu. Kwa hiyo toka hapo nikagundua kwamba siwezi kupokea mzigo mimi kama mimi bila kujua ni mzigo gani.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi katika mtaa wa Kigamboni, kata ya Shanwe, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wameepukana na adha ya kushindwa kuvuka katika mto baada ya kukamilika kwa ujenzi wa daraja linalounganisha maeneo ya karibu na kata hiyo. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wananchi hao wamesema kabla ya kujengwa kwa daraja hilo kulikuwa na changamoto ya mawasiliano haswa nyakati za masika.
Changamoto kama hivyo, tulikuwa tukitaka kwenda kuuza biashara zetu hizi ndogo ndogo, tulikuwa tunapita mwenye maji, lakini kwa sasa hivi tunashukuru wametutengenezea daraja.
Daraja kwa kweli mwanzo ilikuwa changamoto. Kwa mfano nataka kwenda Misunkumilo ilibidi izunguke kwenye lami hivi, lakini hili daraja hivi saizi limetusaidia. Tunapita shortcut hapa. Limekuwa msaada mkubwa kwa kweli.
Ujenzi wa daraja hili kwa kweli ni neema, ni neema. Tunashukuru serikali kwa kutusaidia na kwa kutusikiliza kilio chetu cha Kigamboni. Kwa kweli Kigamboni tulikuwa na matatizo makubwa sana. Ilikuwa watu, kulikuwa hakuna daraja. Hata ile hapo mnaoliona daraja lilikuwa halipo. Ilikuwa watu wanazungukia kwenye madaraja matatu kwenda Misunkumilo.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Mwamko wa wananchi kuhudhuria vikao vya serikali za mitaa ili kujadili masuala mbalimbali ya maendeleo bado ni mdogo, na hii ni kwa mujibu wa wakazi wa Mbezi Juu Sakuveda mkoani Dar es Salaam. Wakizungumza na EATV ambayo ilifika kwenye kikao cha kujadili mipango ya urasimishaji ardhi, baadhi ya wakazi hao wamesema kwamba huenda hakuna uhamasishaji wa vikao kutoka kwa viongozi wa mitaa.
Kwa nini viongozi mamlaka yao katika kutumikia ile swala la uongozi kuwajibika kivipi? Kwa sababu zipo sera na kanuni za watu kuja kwenye mikutano, lakini kuhamasisha kwa matangazo, kwa hata vitisho.
Yaani mwamko wao ni mdogo kiasi ya kwamba unadhoofisha hata maendeleo mengine. Maana tunapokaa kwenye vikao huwa tunashauriana mambo mengi ya mtaa wetu wa Mbezi Juu.
Na wananchi mwitikio unatokana na utekelezaji. Kwa hiyo mambo yanavyokuwa yanatekelezeka kwa wingi katika mtaa, hata mwitikio wa wananchi katika jambo jingine utakuwa ni mkubwa.
Muwe watoa taarifa kwa majirani zenu, jamani, msifanye masihara. Mwenyekiti wameita viongozi wa serikali kutoka manispaa wilaya ya Kinondoni kwa ajili ya urasimishaji wa makazi. Tuko wachache leo, lakini nyinyi muwe walimu kwa wenzenu.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, Kunani? Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa siku hii ya leo, mimi naitwa Abel Kilumbu. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.